Mlimani tulipopata shida na huyu Kasongo, alikuja na Biblia akatudanganya, akasema tufunge macho. Saa ile tumefunga macho, akaiba kura zetu. Si alikuja na Biblia? Na unajua sisi hapa ni Wakristo. Mtu akija aseme ameokoka, aseme Bwana asifiwe, tunasema nini? Hapo ndio mambo yetu iliharibika. Mimi sikuwa najua ilikuwa ni chui imevaa ngozi ya kondoo. Lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia akatoa makucha mapema. Kwa sababu kama angefisha hiyo makucha tumchague tamu ya pili, angetuhangaisha zaidi. Sasa ile tuliona mambo imeharibika, tukafanya vile watu werevu wanafanya. Tunatafutana kifamilia. Tukasema vile shida imekuja mingi, ai, wacha tuketi kama family. Ndio tukatafutana na Kalonzo Musyoka. Tukasema watu ya hapa Mlima Kenya na watu ya Ukambani, we are cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Wakae pamoja wasikae pamoja? Sasa tukasema sisi ni familia. Kwanza tushikane, tupigane na adui. Tukimaliza kupigana na adui, kama tuko na mambo ya boma, tutatue kibo. Na tunakaa namna hiyo. Sasa huyu Kasongo amekuwa anajaribu kugawa Mlima Kenya East and West, akitumia ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua huyo Soprano? Juzi tumekuwa Meru, wamebadilisha jina, wanasema ati Sofia. Nasema ni sawa. Si majina ni ya kupewa. So East and West tukasema hapana. Akigawanya mlima East and West utapata shida. Because 1992 tulisimamisha Mwai Kibaki, akapigiwa kura na watu ya Embu, Meru, Nyeri, Laikipia, Nyandarua. Matiba akapigiwa Murang'a, Kiambu, Nyeri, Nakuru. Kura yao ikiunganishwa 2.5 million. Moi akapita katikati na 1.9. Tukasema hatuwezi kubali agawe mlima. So tukakaa ngumu. Sasa tukasema hapana, juu ya hayo wacha tutafute makazi ni wetu. Ile Gema ilikuwa Gikuyu Embu Meru Association. Hapo mbeleni ilikuwa Kamba, ikatolewa. Wakamba wakakaa kando. Sasa tukasema Wakikuyu, Waembu, Wameru na Wakamba tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hatuketi pamoja. So ile A ya association tukatoa, tukalete nini? Sasa hiyo ni Mount Kenya South. Sasa mlima imeshikana kama simiti. Yeah? Imeshikana kama Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. Na tumeenda hasara kama familia because of not sitting together kupanga mambo yetu. So tukiwa hapa leo ma cousins, tunataka kutangazia Kasongo. Ukipanga maneno ile yote unapanga, ujue kura yote ya mlima ya Gikuyu, Embu, Meru na Akamba itawekwa kikapu moja. Na hiyo kura tutaungana na watu ya Western, tuungane na watu ya Coast, watu ya Rift Valley, watu ya Kisii na kila mtu. Na any time Gikuyu, Embu na Meru na Wakamba wamepiga kura kikapu moja. Tulipiga the same 202, Rais Mwai Kibaki akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. This coming election, kura ya Gikuyu, Embu, Meru na Wakamba itaunganisha Wakenya wengine na ndio itatoa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Nitwaiguithania? Eh? Baitu muyaseo? Muyaseo ingi? Twi hamwe? Tuli ki? Ni hau? Iko swali? Si Kalonzo wako hapa? Si Muturi yako hapa? Si niko hapa? Sasa tukienda kutafuta kazi ni wetu wa Malwa iko makosa? Tukienda kutafuta kuzo wetu Matiang'i iko makosa? Lakini kwanza tukae kama family.
Na nimemwambia Kasongo, wewe unataka kuingilia mambo yangu na Kalonzo. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si Kasongo wako na watu yao? Si yako na watu yao? Familia yetu wanauliza nini? Eh? Akwende. Aachane na familia yetu. Ati sasa wanapanga kwenda, ati wakienda Ukambani, ati wanasema oh, Kalonzo ni mtu mzuri lakini anakaa na mkabila. Wewe unaambia Kalonzo mambo ya kazi ni yake. Unafikiria sisi ni wajinga? Ati wewe unafikiria unaweza tenganisha familia? Sisi Wakamba na watu ya Gema ndio tulijichanganya kwa kukosa kuongea kama familia. Sasa tumechanuka, tumerefuka. Familia ichanuke isichanuke? Ierefuke isierefuke? We are one family. And our family, the Gikuyu, Embu, Meru, and Akamba, will reach out to our cousins from the Mulembe Nation, our cousins from the Gusii Nation, our cousins from the Mijikenda, from the Taita, from the Taveta, our in-laws wa Masai, our friends ya biashara wa Somali, marafiki yetu wa Jaluo. Tutatafutana na hii watu yote, lakini we will look for them as a family. Tutatoka nje kama familia tukienda kutafuta wengine. Na mimi hiyo ndio yangu, na mimi niko hapo. Na nilimwambia MCA juzi, yule nataka kuchaguliwa hapa na Wakamba hataenda kuwa minority katika County Assembly ya Murang'a. We are one team. Tutakuwa chama moja ndio tukue majority katika national, katika County Assembly. Si kwa namna hiyo? DCP, Wiper, DP, we are one team. Si ndio? Hata Bishop umesema kuna mtu yako anataka kusimama. Anasimama na chama gani? Eh? Wewe ni mtu ya DCP? Bas. Kwa hivyo namna hiyo. Sasa nikimalizia niseme two things. Sio tumemaliza ya familia. Our family is intact. Our family is solid. Our family is talking indoors. Siamusietike. Eh? Our family is more than united ever. There has never been such integration between the Gema communities. And nobody will come between us and the Akamba nation. And will make sure Kiongozi Kalonzo Musyoka and myself, as the leaders of the two communities, must bring our family together. And when we stay that way, we are okay. And we are safe. Na hakuna mtu ataweza sisi. So wewe Kasongo na watu yake muache fitina. Na muachane na familia yetu. Wewe enda tafuta familia yenu. Si ndio? Ako na familia yao huko Sudan. Aende watafutane. Si ndio? Si kila mtu atafute watu yao. Sasa nimeona huyu Kasongo, sisi watu ya mlima tulimchagua, tukampatia kura zetu. Akatusaliti, akatuhangaisha, akatuumiza. Ametusumbua Nairobi na bomoa manyumba ya watu wetu. Amefuta watu wetu kazi. On top of that, matusi. Juzi ametuma waziri moja pale Nakuru kutukana jamii yetu. Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika Jamhuri ya Kenya. Sasa mimi nasema wewe mtu ya kuuza madawa ya kulevya, who are you to lecture the Kikuyu community about their issues, about their leadership? Wewe unazungumza ukiwa nani? Wewe kazi yako ni kuuza madawa ya kulevya, umeua watoto wetu, umeharibu maisha yao. Alafu unaenda Nakuru ati kuambia ati jamii wa Kikuyu ati vile wanatakiwa kukaa na vile wanatakiwa kujipanga. You have no moral authority to lecture our community on their issues and their leadership. Unajua siku Kasongo alileta hiyo mtu kwa baraza la mawaziri, nikamuuliza, wewe Kasongo, mimi umenipatia kazi ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, na mimi nang'ang'ana, mbona umelete mtu anauza madawa ya kulevya kwa baraza la mawaziri? Sasa kama anakaa anaketi na sisi kwa baraza la mawaziri, tutapigana namna gani na hii vita? Akanifukuza. Akaenda hapa mlimani akatafuta mwingine ya madawa ya kulevya akalete. Sasa katika baraza la mawaziri iko watu wangapi? This is the only country in the world where two drug barons sit in the cabinet.
Si ndio? Sasa wewe Kasongo, hata kama unachukia hii watu ya mlima kiasi gani, mbona unatutumia mtu ya kuuza ya madawa ya kulevya kuja kupatia sisi lecture on how to arrange our issues? Wewe mtu ya madawa ya kulevya, endelea. Nasikia unataka kuwa deputy ya Kasongo, ndio muuze madawa na yeye. Na kama atachukua wewe kama running mate, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Presidential candidate ni mwizi, running mate ni muuzaji wa madawa ya kule. Uchaguzi umeisha haujaisha? Eh? So wewe nikwambie mtu ya madawa ya kulevya, instead of lecturing us the Kikuyu community, be prepared next year in November tutapeleka wewe jela na kukushtaki kwa kuharibu watoto wetu. Finally, why are we saying Ruto is one term? Why? Ameharibu masomo, si ndio? Masomo tulipewa ya bure na Mwai Kibaki ameharibu, hajaharibu? Mambo ya matibabu alileta mnyama anaitwa SHA. Inafanya kazi? Baba askofu hapa ameomba sisi. Amesema ako na shida, mtoto ya kwake ako na shida ya bill kwa sababu SHA is not working. Sasa wewe Kasongo unasema SHA is working. Archbishop ameongea hapa kanisani, ambaye amemwagiliwa mafuta, ako hapa madhabahu, anasema SHA is not. And I think viongozi lazima tutamsaidia baba askofu. Nikiwa tu hapa ujue SHA is not working. Tukicheza hapa, mama moja amepenya hapo security, ameletea mimi card. Now you know that is the situation across the country. Ruto na Duale wanasema SHA is not is working. Lakini katika kila kijiji Saturday and Sunday ni harambee ya pesa ya bill. Kweli ama uongo? So mama moja ameletea kadi hapa. Sema Honorable Rigathi Gachagua, we humbly invite you to a fundraising ceremony to raise 4,168,000 in aid of support of our daughter Rebecca, who urgently needs a cochlear implant, in brackets head surgery at Nairobi Hospital. Rebecca has been battling inner ear damage on her right ear and a large growth located in the inner cornea eye, which has greatly affected her health and quality of life. The condition has progressively worn out her right side ear and left her unable to hear, making the surgery critical and life-changing. The fundraising ceremony will be held. Sasa, this is the reality of what is happening in the country. So Kasongo ni muongo wakiwa na Duale. Wanasema SHA is working. Kila weekend ni hara. Si iko namna hiyo? So mtusaidie tufukuze hii jamaa. Mtatusaidia? Yeah? Finally, sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake.
Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo, anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University, ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Yeah? Ametoka hapo amechukua E-Citizen, ako na 80% shares ya E-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Ametoka hapo ameingilia biashara hoteli ya TuJus, amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu Kasongo, si ndio? Unajua tulikuwa na equipment yote amepeleka Kenya Power, kwa sababu mtu ya kabila yake ndio MD, yeye ndiye ana supply ICT equipment yote Kenya. Ametoka hapo ameingia mambo ya military hardware katika jeshi letu ya nchi kavu, ya maji na ya hewa. All the military hardware Kasongo ndio mwenye kusupply. Wafanyabiashara wote wamefilisika. Ametoka hapo biashara ya dhahabu anafanya na mtu naitwa Hemedti ambaye ni muasi huko Sudan. Sasa dhahabu inaletwa Kenya, inasafishwa, inapelekwa Middle East, naye anapatia hao bunduki, naenda kuua wamama na watoto. Na ndio majani chai ya Kenya imekataliwa kwenda Sudan kwa sababu Sudan wamesema William Ruto ameingilia mambo ya Sudan. Hiyo haitoshi, ameingilia mambo ya madini, minerals. Amefanya research, kila shamba yote iko na madini amenyakua. So minerals yote ya Kenya ni yake. Ametoka hapo, ujue hii mtu hatumuelewi. Ameingilia mambo ya importation of sugar and rice. Pale Mwea tuko na shida, Kasongo ameshikana na watu, ameleta mchele kutoka nje. Factory ya sukari ya Mumias, ya Nzoia, Chemelil, Muhoroni amenunua. Watu ya Western wameumia. On top of that amefukuza Wakipsigis kwa shamba, Wakipsigis pale inaitwa Ang'ata pale Kilgoris, anajenga factory ya sukari. From there ameingilia mambo ya ukulima pia. Shamba ya Egerton University amechukua, analima ngano. Shamba ya Moi University amechukua, analima ngano. So kila kitu kwa hii Kenya, NTSA amechukua na watoto yake, ameleta formula ya kulipisha fines. Hiyo pia ni biashara yake. Mambo ya mafuta, petroleum, petrol and diesel, yeye ndiye analeta kitu inaitwa G2G. Hata ile iko Turkana amechukua. Lakini ile naaibisha, Ni ile biashara ya mtu ya kawaida ya matatu pia amechukua. Na watoto wake matatu ya Nairobi wanachukua. So ndio tunasema sasa, huyu mtu akirudi kwa bahati mbaya, mkilete mchezo, mkose kuchukua kura na kujitokeza, atauza Kenya na atafute proxies ajiuzie Kenya. So mjue kura inaanza kuchukuliwa 29th. Mjiandikishe kila mtu, watoto wa Gen Z, wamama, wazee, wafanyabiashara, tuamuke mapema hii mtu aende nyumbani. Asipoenda nyinyi mtavaa vinyasa. Eh? Na hii Kenya atauza, atajiuzia, atatafuta Wahindi awapatie na ni yake. Sasa biashara zote Kenya imekwisha. He is doing all the businesses in this country. Yesterday kuna kitu inaitwa Railway City, is a grant from the British government. Tenda imefanywa. Wahindi wanaitwa China Rail, wa China wanaitwa China Railway, wameshinda at 22 billion. Hataki wafanye. Iko kampuni nyingine inaitwa CRBC, wamequote 29 billion. Difference of 7 billion. Ameambia Kenya Railways patia wale ya 29 billion, not 22 billion. Ndio hii bilioni 7 atumie kwa uchaguzi. Hawa ya 22 billion wameenda Appeals Tribunal ya procurement. Unajua vile Kasongo amefanya jana asubuhi, wote wamesanywa, wamekuwa deported, wamewekwa ndege, wamerudishwa China, ndio hiyo case ikwishe. So we asking the British government, please, there is no way you can agree to give that grant and 7 billion shillings is stolen and taken for Ruto's re-election. We'll be giving more details in the next 2 days to the British Embassy and the Chinese Embassy, because we're asking the Republic of China to protest the deportation of the directors of China Railway by William Ruto and Kipchumba Murkomen, so that they are denied business. Yet they can save the country and the British government 7 billion. So, my dear Mahmoud, huyu ni maingita ya mtu. Lakini tutaendelea kueleza nyinyi. Tuendelee kumwambia tusiendelee? Kedigerie jao digere hau. Eh? Tuachie hapo kwa leo. Sasa nataka tuongee na tukaribishe viongozi waseme jambo, si ndio? Atiguo. Eh? Taka tumualike kiongozi wetu, our principal, our son from Embu, the former Attorney General and Speaker of the National Assembly, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Asante sana. Archbishop and the entire House of Clergy, waumini wote, viongozi wenzangu. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwĩai mũseo na mavinda onthe. Ĩ, ona ithuĩ no twĩciu. I'll be brief kwa sababu niko na shukurani kwamba ibada ya leo ilikuwa ya makanisa yote ya sehemu hii. I really want to congratulate the organizers and you particularly the bishop of here, Archbishop Muriu, kwa kuweza kuunganisha wote hapa kwa siku ya leo. Nataka kusema pia wakati bishop ambaye alitupatia neno la Mungu, nilishindwa kwani tulikuwa pamoja na yeye. Kwa sababu chama changu cha DP, msimamo wetu ni umoja na haki. Umoja na haki. Na hapa ni umoja. Bishop akatuambia mambo ya haki na akapeana mfano. Alitoa mfano na Riggy G amezungumzia hayo. Alitoa mfano ya mzee bwana Ambaye anataka kuuza shamba na hataki kuuzisha bibi ama watoto. Sijui Bishop kama ulijua. Unajua wakati ulisema hayo niliangalia nikashindwa, hapa ni vizuri ni kwa kanisa hakuna picha ya William Ruto. Kwa sababu nilikuwa naona unazungumzia mambo ya William Ruto. Eh? Ulisema bwana ambaye hataki, na hiyo ni kukataza wengine haki. Ati anataka kuuza na hataki kuhusisha watoto ama hata bibi. Na ndipo hapo tumefika sasa. Kwa sababu sijui tumeona hata Wakenya wametoa maoni. Safaricom, tumeambiwa na Munyoro hapa, it has been sold at a throwaway price. Kenya Pipeline ilikosa wanunuzi. Hata wale ambao wamenunua hapa Kenya tunajua walilazimishwa. Kenya Commercial Bank, NSSF, PSSF, Kenya Reinsurance, hao wote walilazimishwa. Kwa hivyo mule mfano ulipeana, nilisikiza nikaona ala, unamulika wewe kwani? Nikasema lakini Bishop hawezi kuwa anamulika Kipchirchir Ruto. Lakini ni mambo ya haki. Sheria ile imepitishwa juzi inaitwa National Infrastructure Fund Act. Na William Ruto amehakikisha imepitishwa at what you call breakneck speed. Haraka kabisa, mwendo wa kasi. Amesema katika ile sheria, ile board ambayo inatengenezwa pale ndio itakuwa iki-identify and commercially viable projects to invest in. Na akasema the first pesa ya kuingia pale ya kwanza ni ile imetoka kwa ya Safaricom na Kenya Pipeline. Sasa watachukua waende wakatafute a commercially viable project. Surely we know Safaricom to be the most profitable company in East and Central Africa. Hii ingine ambayo wataenda kutafuta commercially viable kushinda Safaricom ni gani? Hiyo ni haki ile ambayo Bishop ulisema. Lakini kwa sababu sitaki kuzungumza mengi kuhusu huyo, kwa sababu Riggy G ametuelezea, sasa ameingia kwa kila sector of our economy. But much closer home here, labda watu hapa hawajui, yapata miaka 5 hivi nikiwa speaker, nilikuwa nimeingia hapo kitambo, watu wanaitwa Kandara Residents Association wakaleta petition wakilalamikia mambo ya historical injustice kuhusu shamba ambalo Del Monte ilikuwa inamiliki. Na watu wa National Land Commission wakaidhinisha survey ifanywe mwaka wa 2019. Kamati ya bunge ile ilikuwa inaongozwa na Mama Rachel Nyamai, wakazunguka wakapokea maoni ya watu. Mwisho wakasema ekali 7,400 ambayo Del Monte walikuwa wamechukua haikuwa yao. Na ikasemekana hiyo shamba 7,400 ipatiwe residents wa Kandara, Kandara Residents Association na wengine wa Kiambu in the ratio of 70 to 30. What has happened today? Badala ya hiyo uamuzi wa bunge kuchukuliwa, Kasongo na waziri mmoja hapo na vijana wengine pale kwa wizara ya ardhi wamenyakua hiyo shamba, ndio wananyakua polepole.
Ili hali wazee wengine hata wamekufa, walikuwa squatters, hata vizazi wao they cannot get even an acre to inherit. Ndio hiyo mambo, wakati Bishop uliongea mambo ya haki, I remembered that yes, this is something that I presided over. Na uamuzi ukatolewa, bunge likatoa uamuzi, ukapatianwa kwa National Land Commission, ukapatianwa kwa wizara, but those people are still suffering to date. Yet Ruto na waziri wake wanaendelea kuuza hilo shamba kwa Wahindi na wengine ambao hao nasikia wanapewa passport za Kenya, za badia kutoka Sudan na kwingineko, ati wanakuja kuinvest hapo. Nauliza kweli, unajua hata kama kuna kitu chochote ambacho ukiwa rais unatakiwa kukumbuka kila siku. Kimoja tu, wimbo wa taifa, the first stanza, O God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in what? And plenty be found within our borders. Bishop, your sermon was most fitting, and I really appreciate. Nimeridhika sana, nimetoka kama nimekuwa nourished. Thank you very much.
Thank you. Tumkaribishe the Honorable Eugene Wamalwa. Mnajua huyu ndugu yake kijana Wamalwa, si alisaidia Mwai Kibaki? Ngima yuma gako. Eh? Ngima yuma gako. The Honorable.
Asante. Asante sana, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic, His Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President, my colleagues walio hapa, Archbishops walio hapa, mababa askofu, the entire House of Clergy, wakiwemo pastors wetu na viongozi walio hapa na Wakristo wenzangu. Ngai no mwega na hinde ciothe Mwĩai nĩ museo mavinda onthe asa mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Jipigie makofi basi. Kwanza nishukuru sana our archbishops na bishops wetu na pastors wote na Wakristo hapa Ithanga kutualika hapa. Vile walifanya introduction, the number of bishops wale walio hapa, the number of pastors wale walio hapa, inamaanisha makanisa mengi siku ya leo wamefunga na wote wamekuja hapa. Ni heshima kubwa sana na ni shukrani kubwa kutoka kwetu kuwa na hawa watumishi wa Mungu kuja tuombe pamoja na vile vile kuombea taifa letu. Kenya needs prayers. Pahala nchi yetu imefika sasa, tunahitaji maombi, na yale maombi tumepata hapa Ithanga siku ya leo, nafikiri yataokoa taifa letu. Hapa Ithanga, mimi si mgeni hapa, nilikuwa eneo hili nikiwa waziri wa maji. Kile tulienda pahala panaitwa Makomboki, pale tulikuwa na ule mradi mkubwa wa Northern Water Collector Tunnel, na tulikuwa tunasukuma maji ya kuja Nairobi, lakini watu wa Murang'a walikuwa wakali sana, haswa hapa Ithanga, wakasema hamwezi chukua maji yetu yote mupeleke Nairobi na mutuache bila nini maji. Rais Uhuru Kenyatta wakati huo akasema lazima tuweke provision ya Ithanga, na ule mradi tulikuwa nao ulikuwa na over 19 billion, the Northern Collector Water Project, lakini Uhuru directed na tukaleta, nafikiri mradi huo wa Ithanga na several other areas ilikuwa karibu 1.3 billion. Nimesikia kutoka kwa wakili Mreu rafiki yangu ya kwamba Rais Ruto alikuja kufungua huo mradi. Huo mradi haukuwa wake. Mradi huo ulikuwa wa Uhuru Kenyatta, mimi nikiwa waziri wake. Na Mreu amesema ya kwamba alipokuja hapa aliahidi ya kwamba sasa vile amelaunch huo mradi, yeye atarudi ahakikishe Usambazaji wa maji yafikie watu wa Ithanga wote wakunywe maji. Alisema hakusema? Tumeambiwa hajafanya. Na Mreo ameuliza kama alidanganya, mkasema alifanya nini? Tukiingia hapa, nafikiri tumefungua mahubiri ya leo na somo la Torati ambayo limetupa the 10 Commandments. Amongst the 10 Commandments kuna ile inasema usiseme nini? Uongo. Vile vile kuna ingine nilisikia wakisoma ikisema do not covet mke wa mwenzako ama mali ya, ikisema pia usiue na usiibe. Hizi zote ni amri 10 za Mungu. Na kutoka Ithanga leo nimesikia kuna jamaa anaitwa Kasongo amevunja amri karibu zote 10. Ile list Riggy G ametusomea hapa, hata pia mimi mwenyewe nimeshtuka. Sababu what is happening in Kenya today, yale yote ambayo Riggy G ametuambia, ambayo Bwana Ruto na wenzake wameibia wa Kenya, kupora mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya Wakenya na mali hata ya marafiki ambao tunajua kama Raphael Tuju ambaye alikuwa waziri na mimi na Bwana Ruto tukiwa kwa cabinet ya Uhuru Kenyatta. Nimemwona akilia machozi kama mtoto. Nimemwona daktari ambaye wengi mnamjua, over 83-year-old professional Obwaka is one of the most respected practitioners of medicine in the Republic of Kenya. Chris Bichage, yeye alikuwa one of those waliopigania haki, the second liberation. Walikuwa na kina Raila Odinga, walikuwa na kina Rubia na Matiba kutoka hapa. Chris Bichage was one of those ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania ukombozi wa pili. Wameshikwa, wamewekwa ndani kwa sababu kuna mtu anataka hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Na sio tu yale Riggy G amesema, kuna ports zetu, airport ya Jomo Kenyatta. Huyu jamaa tayari alikuwa ameleta muhindi anaitwa Adani, na alikuwa amenyakua hiyo airport yetu. Tukaenda kule kotini na Bwana Kalonzo, tukawa na ndugu yetu Ndegwa Njiru na timu kubwa, tukasimamisha mambo ya Adani kunyakua JKIA. Over 200 billion deal walikuwa washamaliza, wamechukua pesa ya huyo muhindi. Ketraco, stima ya Kenya, tayari walikuwa wamefanya deal 95 billion. Mambo ya SHA 104 billion. Haya yote ni mambo yametendeka kwa haraka sana. Within 3 years, yale yote umesikia hapa, Bwana Ruto has emerged kuvunja rekodi dunia nzima. Alikuwa listed ya kwamba yeye ndio kati ya marais wafisadi zaidi, sio Afrika, ni dunia nzima. It therefore follows, as night follows day, that if you are the most corrupt president, sababu yule alimshinda tu ni Assad wa Syria, na huyo ametolewa sasa, sio rais tena. It means Ruto ni nambari. So it follows if you are the most corrupt president, then you will definitely be the richest president sooner or later. Mwaka huu ukianza, wametoa orodha ingine ya marais matajiri zaidi dunia nzima. Guess what? Amongst the top 11, Ruto amekuwa rais miaka 3. Kuna marais wamekuwa marais over 30 years. Kina Putin wa Russia, kina Kagame huyu wa Rwanda na kwingine. Can you imagine Ruto amepita hawa wote, ameingia in the first 11 ya the richest presidents in the world, oligarchs wa Russia. Kama miaka 3 anaweza nyakua hii vitu yote Riggy G ametuambia, anaweza kuwa tajiri kuliko marais hata wamekuwa huko zaidi ya miaka 20. Je, akipewa miaka 10, will there be a country left? Hii ndio sababu sote tukija Ithanga siku ya leo, tukiwa na hawa maaskofu na hawa pastors wote, tunaomba ya kwamba tuombee nchi yetu, it needs prayers. Lakini we will not just pray. As a responsible opposition, we want to assure the people of Kenya We shall not rest on our laurels. We are going to fight every step of the way. Kwa hii miezi imebaki mpaka tumtoe huyu jamaa. Wiki hii tumekuwa kotini kuchallenge mambo ya Safaricom tukiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa tumesikia ile Adani tulimshinda, he is bringing Adani through the back door. Kuna kampuni inaitwa Dar, wanasema ni ya Tanzania, lakini tunajua headquarter ni India kwa kina Adani. Wana ofisi yao kule Dubai. This is the same company wanataka watumie tena through the back door wachukue JKIA. We want to tell Bwana Ruto we are aware of what you're doing and we are going to go back to court to fight for JKIA. Na sio tu hiyo, ports zetu KPA, tuko hapa na Jicho Pevu, na nataka nishukuru sana kwa ujasiri ambao Jicho Pevu ameonyesha, sababu kuna viongozi wengi kule pwani wanasema avumaye baharini ni papa, lakini nyangumi wapo. Wameogopa Kasongo. Kuna kijana shujaa, yeye amesema haogopi Kasongo, ako tayari akuja atembee na Riggy G, atembee na Kalonzo, atembee na Wamalwa, tumbandue huja. Makofi kwake jamani. So tunataka tuambie tuko pamoja na muendelee kutuombea. La mwisho, yale kiongozi wa mlima amesema hapa, mlima huu uko hatarini. Kule Ujerumani kulikuwa na kitu inaitwa Berlin Wall. Waligawanya mji wa Berlin into east and west. But a time came when the people of Berlin rose up na wakasema we shall not be divided. They brought down the Berlin Wall. They said east or west, we are Berlin. Leo tunataka tuombe watu wa mlima huu. Ile njama Kasongo anafanya kugawanya east and west mlima, muwe werevu kama watu wa Berlin, museme east or west, mlima ni mwisho. Mmeangalia mambo ya Mount Kenya South, mumeleta Akamba. Nimesikia Riggy G ukisema hiyo A mmerekebisha ile isiwe tena nini association, ikuwe Akamba. Lakini tumesema do go further, hiyo Akamba pia ikirekebisha A ikuwe Akamba, hiyo A pia urekebishe ikuwe Abaluhya, hiyo A urekebishe ikuwe Abagusii, hiyo A urekebishe ulete Wakenya wote pamoja. Asante, Mungu awabariki. Turudi ule mkondo wa 202, ile safari Riggy G ametuambia. Mnakumbuka Wamalwa na Kibaki si walitembea pamoja, na Ngilu na huyu Kalonzo? Serikali waliunda hawakuunda? Wakikuyu mnasema Ruiru shoke. Asante sana.
Asante kiongozi, mimi nimekubali tutaongeza mae ikuwe gema, tuongeze Akamba, Abaluhya, Abagusii ikuwe ge. Tumekubaliana? Wangapi wamekubali? Kabla niite kiongozi wetu, kuna huyu kijana Jicho Pevu. Moha, kuja. Huyu kijana ni rafiki yangu sana. Siku nilikuwa natolewa kwa ofisi, alitishwa sana na Kasongo. Akaambiwa lazima ufukuze hii mtu. Akasema lakini he is my friend. Na hakuna makosa amefanya. Akatishwa, akahangaishwa, akakuja kuniona. Sasa nikamwambia hii kitu pahali imefika, hata usipoweka imeamuli, mwambia weka tu. Akalia machozi. Sababu ni rafiki yangu. Alilazimishwa kutolewa kwetu, si wabunge, ni huyu Kaso kulipa watu pesa, maseneta 10 million. Na huyu Nyutu mnichungie, huyu Nyutu huyu. Mtanichungia? Huyu aliongezwa, alikataa 10, akaambiwa chukua 20. Akasema sita. Akaambiwa chukua 30, akasema sita. Inywe mũngĩhairwo thate nĩ mũngĩanyendirie. Na huyu Mureu huyu alipewa pesa akakataa. Na huyu Munyoro. So hii kijana ni rafiki wetu na tunapangana na yeye pale Mombasa. Si ndio? Tumsaidie, tumsaidie Mombasa. Nyinyi mtapiga simu huko? Si muko na mashemeji huko? Si muko na watu wetu? Sasa cousins Wetu wako Mombasa, wale Wakamba na watu ya Gema, tusaidie huyu kijana, sababu huyu ni dume, anataka kuwa governor wa Mombasa, si ndio? Nimukuhura thimu muge anyitirirwo. Hii kijana ni dume, na katika muungano wetu atakuwa pale kwa niaba ya watu ya Pwani, ndio pia tushirikishe Pwani tukisonga mbele. Si ni mzuri amsalimie pia Moha.
Mũrĩega andũ a nyũmba, ona niĩ ndĩrĩ o Mũgĩkũyũ no nĩ gwĩbanga mwena wa Mombatha nĩguo. So wacha nianze kwa kusema asanteni sana. Si mara yangu ya kwanza kuja hapa, niliwahi kutembea hapa tukafanya siasa ya 2022 na kina Mureu, na nimerudi tena, na safari hii tumerudi kwa njia nyingine. Unajua ukipotea barabara baadaye uonyeshwa barabara, hautarudia hiyo kosa. Na wacha nimshukuru mchungaji hapa. Kuna maneno mazito umetoa. Wajua mimi nafuatilia sana mambo ya Mwenyezi Mungu. Na umeambia watu wawache kuwa na uoga, waingie ndani, kwa sababu mahali tumefika sasa vita zinaletwa ndani ya kanisa. Wamama wanapigwa, watoto wanapigwa, na hiyo inamaanisha ni watu ambao hawaamini Mwenyezi Mungu, wanataka kutumia mabavu ili waweze kutawala wananchi wa Kenya. Mimi nitawaambia kwa wale ambao mnasoma Biblia, kuna hadithi, sijui ni Peter ama ni nani, lakini sijui kama nimekosea. Wakati Yesu alikuwa anazunguka na watu wake, wale wafuasi wake, disciples wake, kuna mahala walipata purukushani, na katika hali ya nivute nikuvute, disciple moja alitoa kisu, upanga, akakata masikio jamaa. Ni Peter, si ndio? Na kwa hivyo sijakosea sana. So Peter alitoa kisu akakata masikio. Ile masikio ikaanguka chini. Sikio, Yesu akasema, akaichukua, akaregesha sikio, lakini hakumwambia Peter tupa hiyo panga. Alimwambia rudisha mahali ya. Mumenielewa? Sikio limekatwa, imeanguka, Yesu amechukua, ameiregesha, lakini amesema panga irudishwe mahali ya todo kwena kahinda kaharo niguo. So irudishwe mahali yake. Na mimi nataka kuwaambia, kwa sababu sisi hatusemi mtembee na panga. Kwa ufupi tunawaambia kura muweke mahali yake. Ukitaka kupambana na panya, wajua panya anakula kila kitu. Ukitaka kupambana na panya, usizibe tundu yake, ile tundu panya anapita ndani, usizibe na mkate, kwa sababu atakula, si namna hiyo? Kwa hivyo hii tundu ya panya ambaye ametusumbua tuzibe na kura. Muko tayari kuchukua hiyo kura? Na mimi nimejitolea. Ukiona sasa vijana kama sisi tumeanza kutoka, na mimi nawaambia kufikia mwezi wa 6 mtaona vile watu watakuja, kwa sababu tunasimama upande wa haki, upande wa watu. Nimeona hapa Gema imejipanga, na mimi naenda kupanga Pwani, na kule mimi niko na wakora, lakini najua dawa yao. Niko na wakora ambao wako na mambo mengi, na mimi nataka kuwahakikishia nyinyi, mkifinya upande hii, mimi nitafinya coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lungalunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara 3 ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la 3. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka 3 ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA. Lakini siwezi kaa mahala ambapo dhulma inafanyika nikose kupaza sauti yangu na kusema hii ni dhulma, wachana nayo. Kwa sababu hatutaogopa tena.
Tuko na watoto, kuna vizazi vijavyo vinataka kusonga mbele na hii nchi. Hatuwezi achilia hii nchi iharibike. Wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila. Wewe ukiangalia hii sura iko hapa mbele, kuna ukabila? Kaini demo Gikuyu. Si mimi natoka Coast. Mimi ni mtu wa Pwani. Sasa ukisema Kalonzo anatembea na Wakamba, Rigathi Gachagua anatembea na Wakikuyu. Kwani mimi ni Mkamba? Tunatembea pamoja kwa sababu tunajua hii vita tukiachana dakika moja hatutashinda. Waswahili wanasema aliye juu, hawa Waswahili walikufa, wachana nao. Sasa mimi ndio nasema aliye juu mpandie juu, toa yeye, leta hapa chini. Si namna hiyo? Sasa tuko na hawa viongozi wote hawa mbele yetu, na nimeona hata wamefanyiwa maombi hapa, wameambiwa washikane, wakuwe kitu kimoja, watoe mtu mmoja. Niyo na ndikwaria muno umuthi tondu ni warikia maundu mothe maria ngwendaga kuigua, na nĩ thengio muno, mutuhoyere na mutigetigire. Mundu wa Ngai ndetigagira. Niguo, asanteni sana na Mungu awabariki.
Hiyo kijana apewe asipewe? Sasa si tumkaribishe kiongozi wetu, our cousin, si ndio? Si mnamjua? Dr. Stephen Kalonzo. Say hi, cousin.
Hey, you better be seated and quickly because we are still in church. Asanteni, Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai ataĩwe. Tumezungumza, tumelishwa kiroho na ni furaha kurudi Ithanga. Ithanga, ndugu Riggy G, vile umesikia kutoka kwa yule Ndunda MCA. This is one area Raila alikuwa anapata kura nyingi. Watu wanasema anatoa kura Murang'a wapi? Zilikuwa zinatoka Ithanga. Kwa hivyo mimi nawashangilieni watu wa Ithanga kwa sababu ni watu wa msimamo. Ni watu wa msimamo. Kwa sababu wenzangu wamezungumza mengi. Mimi pia nilikuwa nauliza, na huyu Bishop Muriu nilimuona wapi? Nilikuwa nikidhani last Sunday tulikuwa naye Ndaragwa, lakini Eugene amenikumbusha. Tulienda pale Ruiru. That's where you are. Alitupokea Ruiru na tulikuwa na kisa pale. Tulikuwa sisi tunapanga maandamano siku inayofuata. Askofu aliambia, "Wachaneni na hii maneno, mnaharibu uchumi." Sasa akina Riggy G ndio alikuwa anamwambia asitukaribishe. Sasa tuko pamoja. Na nimeona vile askofu ujasiri alionao kwamba hii ni nchi yetu, hatuwezi kamwe kuogopa. Ujasiri huo niliona Ruiru. So I'm so happy. And your colleague bishops there wameongea, na yule senior bishop, archbishop or bishop, nilipompata pale aliongea pure Kikamba na mimi, yule mzee. Now that tells you what Ithanga is. Here, Mutiso is actually Kamau. Na Kamau hapa ni Mwendwa. We Muriu, sasa msichana yangu utanilipa leo ng'ombe. Amechukua Mwende, na Mwende hata amezaliwa huko upande wa Migwani in Kitui County. Na hapa, this is the face of this country. Community ya Gema, ingawaje nyinyi mnafanya application na iwe Ngema, but I want to tell you some very serious integration has already happened. Bishop Lawi, na inaongozwa mambo haya Gema na askofu Bishop Lawi Matthew ndiye chairman wa Ngema. Kuna Bishop Peter Njenga wa, I think, Anglican Church. Kuna vile vile wazee kama Peter Munga ndiye mwenye kuweka hazina.
Na wamefanya, wameincorporate wengine. Sasa Mheshimiwa Ndoto wa Kitui is a member. They have even come to Murang'a, wakafanya cultural integration, wakaomba. The ultimate thing, Secretary General Ngema ni Canon Karanja. So serious work happened. Walikutana pale All Saints Cathedral and they did the real thing. Na hata mawakili wameungana. Umeona juzi mawakili wa Ngema Watho na mawakili wa Southern Mountain, Mount Kenya South waliungana, they swept even. Wakili Ndegwa Njiru is a member of my party, tulikuwa na yeye. We only walked from kutoka pale New Stanley Hotel, we went to the Supreme Court to vote, and the result was overwhelming. It is not kusema ile wanasema tyranny of numbers. No, this is deeper than that. Ni vile ndugu huyu Riggy G is actually the spokesman of the family. Amesema hivyo. Alimwambia Ruto, hii mambo hii si ya siasa hii. Hii ni familia, usiingilie mambo ya familia. So our spokesman, our spokesperson is here, ndugu Riggy G. So that integration itself ni maana yake ni culturally, na sio kwa sababu ya mambo ya siasa or anything, lakini watu wakiwa jamii moja na wanaenda kuwinda pamoja. This is why wengine kama Kindiki ni member wa Ngema na ako huku. Juzi alitumana wazee wa Ngema wakaenda kumubrief, ni sawa, lakini watu wakiwa deep, because tulifanya makosa in 2007. Watu walisema hata kabla ya kuja kuungana na Kibaki, kama tulianza pamoja na Kibaki 2007, Kenya ingepasuka. Sasa mimi na ndugu Riggy na ndugu yangu hapa JB Muturi hatutaki kungojea maafa ifanyike, na ndio hawa ndugu zingine hawa ndugu wengine kina Eugene wamejiunga na kina Fred Matiang'i na wote ili tuokoe nchi. But now kando na hayo yote ya Ngema na hapa Ithanga, actually I remember Treasurer Peter Munga akisema badala ya kufanya mambo haya All Saints Cathedral, tuteremke hapa Ithanga. Tulikuwa tuje Ithanga. Na hapo kulikuwa mpango ng'ombe wachinjwe hapa, mbuzi wachinjwe, watu washerekee integration of a community that should have happened many years ago for the stability of this nation. Naona bado mtatukaribisha. Mnataka tukuje? Mtachinja mbuzi na ng'ombe? Yaani ndugu Riggy G spokesman, sasa chukua hii mamlaka. Na hiyo kazi ilifanyika with serious discretion and the country is therefore stable. Hayo mengine ambayo ndugu amezungumza, umesahau ndugu Riggy G kuongezea katika wizi wa mali ya umma. Ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni Watanzania wamenunua. We are even seriously investigating the recent divestiture, majority sale ya Nation Media, because ni one of the houses ambazo zilianza the late Aga Khan. Aga Khan mwanzilishi wa mambo haya was because the Nation Media was part of the struggle for the independence of this country. Therefore, independence of the media can never be compromised. Tutashughulia mambo haya, angalieni what exactly has happened, because I'm told now secretly 866 million shillings imekuwa factored in the supplementary budget by the State Department of Broadcasting ili pesa ilipwe haraka haraka. Uliza mwishowe who is the recipient ya hizi pesa, and is the media. Then we want to ask the new owner, majority owner, majority shareholder, vile amesema ataguarantee independence of the Nation Media House, because it's a very important instrument in terms of communication in this country. Ahakikishe hiyo inafanyika, la sivyo, wote hawa, and Riggy G has given us an amazing thing. Na wakati alikuwa akizungumza juu ya mambo haya, kumbukeni Rafiki yangu Raila ambaye amelala alikuwa amesema umbwa amine, punda imechoka. Punda alilia hapa. Ingawaje it was a time maybe kuleta hiyo, punda alilia kwa sababu ya hiyo taarifa ambayo ametoa Riggy G. Wakenya wamechoka. I'm telling you, uliongea mpaka sasa, ai, hata punda amechoka. Kwa hivyo maaskofu watoke hapo katika kila kituo cha kupigia kura, polling station, aandikishwe majina, aletewe majina na tano hadi kura ipigwe, 5,000 5,000 kila mwezi. Huyo ni wizi ama sio wizi? Ni wizi wa kura ama sio wizi? So this is voter bribery. Na sasa we want to challenge IEBC because this is in public domain. Nyinyi IEBC, tuliwaambieni if you are not a Ruto IEBC, basi mjitokeze. Mjitokeze because it will not be possible even with you IEBC kuiba kura ambazo Wakenya wanajua zitapigwa kwa njia ya uzalendo wa hali ya juu, patriotism. Haitawezekana kuiba because that revolution continues. Sa mambo haya mengine ni ajabu. Nairobi Hospital, mi mwenyewe na wakili Njiru ndio tukachelewa kidogo, tulipitia Pangani Police Station, ikija hapa kampata Mheshimiwa Chris Bichage pale, hajui kwa nini, akatuambia wazi, mimi nimeletwa hapa na DCI because nimeambiwa na arresting officer kwamba William Ruto ndiye amesema nishikwe niletwe police station. No president does that. Therefore, Mr. President, we want to advise you. This is madness. This is not the rule of law. Sababu moja tuchukue nchi hii ni tuiregeshe mahali Kibaki aliiwacha chini ya katiba 2010. Huwezi kufanya maajabu hayo. Political intimidation. Kama si Chris Bichage na huyo daktari who is the other one is ako upande wa Boka Obwaka, yeye ako Muthaiga Police Station. And I think I want to thank the officer in charge. Tuliona Bichage at least ametunzwa vizuri. Ni lazima apelekwe mahakamani kesho. Already I think 72 hours already, and you know lawyers, the technical bit about habeas corpus. Lazima apelekwe kesho kwa mahakama, na sisi tutauliza our advocates. Ingawaje Njiru anahusika na petition ya ile wizi ilifanyika Mbeere North because there was no election. Njiru ako kwa mahakama Embu, lakini wale wengine senior counsel, senior lawyer kina Fred for Kibe na wengine, kesho mapema mwende muhakikishe these directors wa Nairobi Hospital wametolewa nje, na wakitolewa wasikubali kamwe. Sasa na hiyo Mo amesema Mohamed Ali ile kisu ametoa anataka kukata watu kwa nyang'anya hospitali yao, lakini wataregesha, wataregesha, and that work is very very important. Our friend Raphael Tuju, usiku wa manane, hata sheria inasema if you want to and you are court auctioneer, unataka kwenda kuchukua mali ya mtu usiende saa 9 usiku. Na vile Riggy G amesema magari ya police is like an invasion, an invading army. Tunasema haki ifanyike kwa Raphael Tuju. And we cannot, we also observing very closely ni kitu gani inaendelea kwa mahakama kuu. What is going on at the Supreme Court? Ile karata anajaribu kucheza pale. We want to tell our judges, hata wakibaki wawili who will exercise fidelity to the rule of law. Those are the judges ambao zote pamoja tutakomboa Kenya hii. Kwa hivyo mambo ya leo ni ya maana sana, watu Ithanga. Mimi sitaki tutoke hapa vile hawa maaskofu wametuhudumia. Mimi nitauliza tu kando na matoleo ambayo tulitoa, angalau na sisi tuseme, because you cannot leave them like this. And they have today, umesikia hata hawakuchukua offerings in their congregations, wote wako hapa. Kwa hiyo lazima na sisi angalau tuwapatie a little support.
And therefore I want you guys to prepare something tuwapatie na sisi tuseme hawa ni watumishi wa Mungu. And in a very special way, Wakili Muriu, I didn't understand, ulisema tukuje leo. Me, I want to thank you. Sio tu kwa sababu umechukua Mwende, lakini wewe umeonyesha ni kiongozi thabiti. And therefore we celebrate you. The fact that you know that calling itself gives you ujasiri. Mimi wakati tukitoa matoleo, I don't know who is in charge of the instruments. Kuna kijana Israel Mbonyi ambaye ameimba ako na siri na Yesu. Ni kijana kutoka Rwanda, kijana mdogo, na wakati mwingi akiomba, akilala, Mungu anampatia special composition. I think he spoke to us kwa vijana Gen Z na all of us aliposema ako na ujasiri, ako na siri na Yesu, na hiyo siri inamfanya anakuwa na furaha tele, anarukaruka. So ujasiri is what we need now. But you know Bishop Mbithi, was it Bishop Mbithi? Yes. Katika, as I conclude, wakati ulikuwa unahubiri, you gave this wonderful example of Jonah na Nineveh, vile anakataa kwenda vile ametumwa. But more importantly, Zaburi ya, no, Zaburi, Proverbs 14:34, that righteousness exalts a nation. But sin, what we are seeing is sinfulness all around, is a reproach to any people. Any people actually includes Kenyans. Yaani tunakaliwa kimabavu, na ndio wakati wa ukombozi. Nyinyi mko tayari kujikomboa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Mungu apatie ujasiri. Tutaimba hiyo wimbo, nina siri, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa manena, tusimame tu tuimbe ndio tutoe. Ndio mwenyewe akatupa. We'll have to throw somebody out in this country by giving them one term. Ndio nchi ipone. Thank you so much. Mheshimiwa. Yeah.